Na ninyi hapa, nadhani haya ni kama majuma yangu matano nikiwa nahudhuria kwenye ibada siku ya Jumapili. Nina ushuhuda wa kumshuhudia Mungu na nimekuwa nikisikia, lakini nataka nishuhudie kwa sehemu kufuatana na somo ambalo mwalimu amekuwa akifundisha. Nimelisikia mara nyingi kwa namna nyingi, lakini nilikuwa sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Ile Jumapili iliyopita wakati anafundisha ile habari ya kwamba mwana anapokea vitu kutoka kwa baba yake, sio kwa sababu anafanya kazi. Hicho ndio kitu ambacho niliondoka. Wakati naondoka nilikuwa namsalimia mwalimu hapa, nikamwaga, nikamwambia nenda kufanyia mazoezi hiki kitu. Na nilipoenda, wakati nilikuwa nafanyia mazoezi chumbani kwangu, muda ulikuwa umeenda sana, kama saa 2 kuelekea saa 3 usiku, nikawa nimeona miss call kwenye simu yangu. Sasa mimi nilifanyia kazi kwenye maeneo haya matatu makubwa. Nilikuwa nataka mahali pa kukaa, yani nyumba. Mimi Dar es Salaam ni mjini, nyumba ya kukaa, mahali ambapo nitafanya kazi zangu, lakini pia na eneo ambao naweza nikaanza kufanya huduma ya neno la Mungu kwa namna yoyote ile, au kukawepo na njia ambayo itakuwa rahisi mimi kuanza kufanya kazi ya Mungu. Wakati nikiwa nimeomba hayo mahitaji yangu matatu, ile usiku wa saa 3 kasoro nikaona miss call kwenye simu yangu, nikawa nimeifuatilia. Baada ya kuifuatilia nikaona ni mzee mmoja ambaye anafahamiana na kaka yangu ambaye mimi nilikuwa naishi naye, na alinitambulisha kwake ili nipate eneo la kuabudia au mimi naenda kuabudu pale kwake. Nikawa naenda nafanya ibada na familia yake, ninarudi nyumbani ninapumzika. Nilipompigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Aha, unafanya nini? Nikamwambia niko nafanya maombi, lakini pia nilikuwa najiandaa na safari ya kwenda Morogoro. Yaani wiki hii ningesafiri pengine kwenda Morogoro. Nilikuwa nimepanga retreat kwa ajili ya kufanya maombi yangu binafsi. Lakini pia kitu kingine kilinichelewesha nisiondoke Morogoro ni kwa sababu ya program ya maombi haya na masomo ambayo nilikuwa nafundisha nilikuwa nimeyapenda sana. Pengine ningeenda mapema hata kabla ya wiki ambayo nilikuwa nimepanga. Akaniambia yule mzee, usiondoke, njoo kwanza. Nikaenda mpaka nyumbani kwake, akanishika mkono akanipeleka sehemu ambapo ni eneo lake kubwa tu. Nilipofika pale akaniambia, akaanza akanionyesha pale amejenga madarasa matatu, lakini pia mbele ya yale madarasa matatu kuna frame moja ya duka ambayo ndani ina kila kitu, ilikuwa stationary, yani iko vizuri, iko furnished vizuri kabisa. Lakini pia upande wa chini kulikuwa kuna chumba ambacho hajapangishwa mtu yoyote, kiko wazi. Nilipofika pale akaniambia kwamba unaweza ukawa unakaa hapa, yaani kile chumba, alafu unafanya kazi zako kwenye haya madarasa, alafu kama unaona vipi unatafuta biashara ya kufanya wapi kwenye hizi frame hapa mbele. Kwa kweli ilikuwa kwangu ni too much. Yaani ilikuwa ni kwa sababu sikumueleza kama na shida gani. Najua nilishangaa sana. Nilijaribu kulala ile usiku mapema, lakini nilishangaa ni zaidi ya saa ngapi usingizi ujaja fulani niliokuwa nayo ulikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nasimama hapa kumshukuru Mungu na ninaamini kwamba sipati vitu kwa Mungu kwa sababu labda nifanye kitu fulani. Hapana, napata kutokana na mahusiano yangu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa ajili hii na kwa ajili ya mafundisho haya, na hata leo nimeendelea kupata vitu zaidi. Kwa hiyo ninaamini Mungu mambo yatakuwa mazuri, au tuseme yameshakuwa mazuri, lakini yatazidi zaidi. Haleluya. Amina, asante sana.